Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Simba kupoteza mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mchezo wa kirafiki utabaki kwa mchezo wa kirafiki tu, sio mchezo wa kimashindano na hauna chochote. Na ni vizuri zaidi kucheza mchezo wa kirafiki ukapoteza. Wengi watashangaa. Ndivyo inavyopaswa kuwa, kwamba ukimtazamia kocha aliyeingia kikosini Dimitar Pantev ni kocha mpya, na hata jana amejaribu kuwapatia wachezaji mbalimbali nafasi. Amewapa muda wa kucheza ili awatazame, na ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mtu asikae analaumu au shabiki mwingine wa timu pinzani anashangilia kwamba jana Simba akafungwa goli 4 na Al Hilal Omdurman. Ile ni nzuri kwao, inakwenda kuwajenga tofauti na hata ambavyo wangeenda kushinda ule mchezo. Kwamba jana kocha ameweza kuwaelewa wachezaji wake, kwamba kumbe Mutale anapitia hivi, kumbe Elie Mpanzu anapitia hivi, kumbe hivyo, amekisoma kikosi chake. Ni mchezo ambao kocha anatumia kwanza kuangalia wachezaji wake na wachezaji wa aina gani. Ni mchezo ambao unampatia kocha mkuu fursa ya kuweza kujaribu mfumo wake kuliko akajaribu mfumo kwenye mchezo wa ligi au mchezo wa kimashindano. Basi mchezo wa kirafiki ndio mahali ambako anaweza kufanya hayo majaribio, na mchezo wa jana umempatia hiyo nafasi kwamba mimi natumia mfumo wa 4-3-3. Je, kwa wachezaji nilokuwa nao wanaendana na mfumo ambao nataka kuinject kwenye timu yangu? Anasema okay, fine, wanaweza kucope au wameshindwa. Nafanyaje kama mwalimu? Maana tayari nishakabidhiwa wachezaji ambao sijawasajili na nina mfumo wangu pendwa ambao nautumia, nawezaje kuutumia kwenye kikosi changu? Mimi nibadilishe mfumo au nijaribu kuwafundisha taratibu waweze kuingia kwenye mfumo wangu, si ndio? Sasa ni bora wamefungwa hapo jana, mwalimu ameweza kupata taswira kamili. Mchezo wa kwanza alishinda bao 2-1. Jana wamefungwa mabao 4-1. Sio mbaya. Ameweza kubalance kwamba kwenye michezo miwili kashinda mmoja, kafungwa mmoja. Ina maana kama ni taswira anahitaji kuitengeneza, basi amepata taswira nzuri sana na mzani wake unaweza kuwa umebalance. Kwa hiyo anapoenda kujipanga on papers, anajua anafanya maboresho gani, anajua anarekebisha nini, ni kipi anakiongeza na ni kipi ambacho anakipunguza. Kwa hiyo shabiki wa Simba asikae kinyonge au hata anapochekwa, unajua upinzani uliopo kwa mapacha wa Kariakoo, haijalishi ni mchezo wa kirafiki au ni mchezo wa kimashindano.
Wao wanasema hakuna mechi ya kirafiki, yani Simba ni Simba. Hata wachezesha under 20 wakifungwa bado wapinzani watacheka tu.
Yaani hata ukichukua kuku wale, mmoja ukamvisha bendera ya Simba, mwingine bendera ya Yanga, afu akaanza kupigana, atakayeshinda watu watashika mabango tu kwamba kuku wa Simba kang'atwa kakimbia, au kuku wa Yanga kang'atwa kafanyaje kakimbia. Huo ndio upinzani ambao upo. Na Yanga leo ameamka anashika mabango kwamba jana mmekula chuma 4. Hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndio upinzani wenyewe uliopo. Kwa hiyo ni bora zaidi jana wamepoteza mchezo, Pantev wamepata kitu kingine cha ziada na kizuri zaidi ambacho kitaenda kuboresha timu yake, si ndio? Atajua jinsi ya kuzungumza na wachezaji wake, ameweza kuona mapungufu na makosa.
Sawa, lakini si tafsiri mbaya kwa upande wa safu ya ulinzi ya klabu ya Simba kama unafanikiwa kuruhusu kwenye michezo miwili ya kirafiki, umeruhusu goli moja mchezo wa kwanza mlioshinda, lakini unakuja kuruhusu goli 4. Si hatari kwa upande wa safu ya ulinzi?
Kama nilivyosema kwamba utasalia kwa mchezo wa kirafiki. Kwa sababu gani? Kwenye wachezaji ambao amewatumia jana kumekuwa na mchanganyiko mkubwa. Kuna wengine ambao watu tunawashuhudia msimu unatamatika kapata walao mechi moja tu kwenye ligi nzima, lakini hao wote ameriski kuwatumia. Amewatumia ili atambue mapungufu yalipo, atambue ubora wao, atambue madhaifu yao. Kwa hiyo hata ulichokizungumzia tunaweza kuona safu imeruhusu mabao kwenye michezo yote miwili, lakini ni kutokana na rotation ambayo imefanyika, kwamba unamchukua Rushine De Reuck unamweka na Masinde Vedastus ambao hawajawahi kucheza pamoja. Hapo unategemea nini? Maana mpira ni ile partnership iwepo kati yenu. Leo hii ukimchukua Cristiano Ronaldo ukamleta Mtibwa Sugar au hata ukimleta Simba au Yanga, unaweza ukamkataa Cristiano ukasema ni mchezaji wa hovyo kuwahi kutokea duniani. Kwa sababu gani? Wachezaji wanaomzunguka, atmosphere aliyokutana nayo ndani ya club haiendani naye. Ni mara ngapi tumekuwa tukimnyoshea kidole Mbwana Ally Samatta kwamba hatuoni anachokifanya timu ya taifa? Ni kwa sababu kundi kubwa ambalo anakutana nalo wengi wanacheza ndani, yeye tayari ashapata experience na exposure kutoka nje, alishazoea mimi nikiwa eneo fulani basi nipokee mpira kwa wakati.
Ila mtu anayemzunguka anacheza ndani, yeye alishazoea pia kivingine kwamba mimi nikiwa hapa ni force nikimbize, hapana. Tunakuja kumlaumu Mbwana Ali bwana afanye chochote timu ya taifa, kumbe ni kutokana na aina ya wachezaji ambao anakuja kucheza nao ndani, tofauti na akiwa Ulaya. Tunasema nje bwana anafanya vizuri, akirudi huku hamna kitu, si ndio? Sasa hiko ndio hicho ambacho kinakuja kutokea kwenye michezo kama hiyo ya kirafiki. Dimitri Pantev nitaanza kumhukumu kwenye mchezo unaofuata wa kimataifa, si ndio?
Dhidi ya Nsingizini.
Nsingizini. Nitaanza kumhukumu kwenye huo mchezo, maana huo ni mchezo rasmi na ni mchezo wa kimashindano na mingine ambayo itafuata ya ligi na mashindano mengineyo. Lakini kwenye michezo ya kirafiki siwezi nika comment vibaya kuhusu kocha Pantev ndani ya Simba.
Sawa, na stori kubwa.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.